Anipendaye. Mimi ananipenda, mimi sijui wewe. Tenzi namba 26. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, wovu wakinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha. Natutosha vitani Bwana, vita ya magonjwa, vita ya nguvu za giza, vita ya maneno, vita ya maisha. Natutosha Bwana. Nakutaka Mpaji, vyote napata kwako, niwapo uhitaji, utanijazi yako. Nao waangukao, wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana hububujika daima. Nakushukuru Mungu Baba yetu mwema, asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Hakika tunaleta maisha yetu ubavuni pako ili uweze kutustiri na mabaya yote, utukinge na vita inayoinuka, ututetee wakati wote, usiku na mchana. Uwe pamoja nasi taabuni na katika mapito. Karibu Baba mwema, majira haya useme nasi, utuongoze katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema. Ukitafakari, kuna mahali ulikuwa unapita pagumu na Bwana akakuletea wepesi. Kuna vitu ndani yako unatakiwa kuvibeba. Usizubae kwa sababu ya jaribu unalolipitia sasa.
Kuna vitu vinakulazimisha kukumbuka nyakati mbaya ambazo umezipitia na Mungu akakuvusha. Unauona wema wa Mungu hata kama unapita mahali pagumu. Kuna kila sababu ya kumtukuza na kumwambia wewe ni mwema. Kumbuka, mtu asiyekuwa na shukurani moyoni mwake, huyo hayuko na Mungu kwenye maisha yake. Moyo wa shukurani na kukumbuka wema wa Mungu ni kitu muhimu mno kuliko vyovyote vile. Waza, bila Mungu ungekuwaje? Kama usingeweza kupata neema yake ingekuwaje? Usiangalie tu hali unayoipitia sasa, bali pia ni muhimu kutazama wema wa Mungu na mahali ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nikufundishe maombi ya kurejesha nyota iliyoibiwa. Na jana nilizungumza, kuna wengine hawajui hata kama manyota yao meusi. Nabaki tu nyota imeibiwa, nyota yangu imechukuliwa. Maana wengine wanayo manyota ni meusi tu. Wasikiage hata wale wanajimu nakwambia na nyota yange, nyota gani hiyo? Nyota sijui ya namna gani hiyo, sijui ya simba, sijui ya vitu gani, wanajua wenyewe wale alivyosema. Sasa leo nataka nikufundishe kitu hiki kwenye neno la Mungu. Hivi vitu ni vya kimungu. Biblia inaeleza kuhusu nyota ya Yesu Kristo mashariki. Habari. Unaposoma katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Kuna vitu mtu unafundishwa hapa ni faida yako. Kwa hiyo siku ya kama tutaweza kuanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nitakufundisha hizo ndoto, lakini ndani yake zilizobeba wafu. Na hapa tutapita kwenye nyota juu ya ndoto za uzinzi ambazo zinapita ndani juu ya maagano hayo. Katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza, Mathayo Mtakatifu sura ile ya 2 mstari wa kwanza. Unajua nasikitika sana. Nasikitika kwa sababu yule dada yule, yaani Mungu amemponya kabisa. Kamponya moyo, tatizo ambalo lilikuwa limeonekana limehangaisha tena pia familia. Lakini jana akaniambia kazini, mtumishi, tuko bize, nilikuwa nimebeba na mafaili yangu nije nao, tuko bize na kesho nitakuwa bize ni sababu ya Idi. Nikamwambia pesa inamzidi Mungu. Umesahau wewe ulikuwa unatafuta milioni 10 na ngapi za matibabu kwenda kuwekewa betri ya moyo kwenye moyo. Sasa umeweza kupata na ujasiri wa kwamba kazi imekuondoa kwenye neema. Kwa jana hatujaomba naye na leo. Alafu tatizo likirudi, kazi itamnusuru. Situmii nguvu tena kubwa ya kumuombea. Yaani hiyo imetoka. Ameona imeisha. Na ndio jawabu. Kwa sababu tukishatoka kwenye maombi wanarudi pale pale. Hawajui kama wanamtia Mungu asira. Na mimi ndani yangu sikuombei kwa sababu natakiwa kukuombea. Na kuombea kwa sababu Mungu ameniamuru nikuombee. Sasa Mungu akikata mawasiliano ya maombi juu yako, imetoka hiyo. Kapata nguvu za kufanya kazi, kaona anafanya kazi, anashuhudia tu kila siku asubuhi, mtumishi, leo sijahangaika, leo sijui nini, ameona amepona. Nakumbuka mpaka tutaka kumconnect kwa dokta mmoja, sio kumbuka? Ili angalau serikali ya Zanzibar imfadhili kwa ajili ya matibabu Muhimbili, milioni 10 na kitu na 8 sijui, awekewe betri kwenye moyo. Jakaya Kikwete. Na vipimo amefanya. Tumepiga maombi hapa, huyu dada mnakumbuka wengine alikuwa kama nyoka hapa. Na siku nyingine hapa tumefanya ile maombi makubwa ya nyota na nini hapa, akatapika kweli, akahangaika tena zaidi. Kapona kabisa moyo, kila kitu kimekaa sawa. Kaacha tena Mungu, kazi zimemweka kabisa. Alafu akirudi, mtumishi, naomba uniombee. Hiyo neema unaitoa wapi? Wao wanafikiri kila siku kuna package kwa ajili yao. Hakuna. Kwa sababu yawezekana, na jana niliwaambia, yawezekana siku yako ya kupona ilikuwa juzi, lakini wewe hukuja juzi. Unabaki tu unasema lazima. Hakuna. Upako wa jana na leo ni vitu viwili tofauti. Yawezekana siku yako ilikuwa jana, sio leo. Sasa ndio maana walio wengi kibibilia wanapishanaga na miujiza yao hivi.
Alafu anabaki anasema mimi naona, ngoja nikueleze. Yawezekana unapata neema lakini sio neema unayostahili kuwa nayo. Nazungumza hayo kwa sababu wakati mwingine mambo ya Mungu sio ya kulazimisha, lakini lazima utazame wema wa Mungu juu yako. Sasa nadhani mimi naweza nikatumia nguvu tena ya kumwombea? Hapana. Labda Mungu mwenyewe aamuru. Akiamuru yeye sawa, hajaamuru yeye sawa. Alafu utakuja kushangaa na kuja siku ambayo saa zingine ule uwepo haupo tena kwa ajili yako. Si kila siku ni kwa ajili yako. Halo, tunaelewana wapendwa? Wengi wetu leo wanapishanaga na Mungu sana kwenye maisha yao, kwa sababu wao wanafikiri tuweza tukaenda kwa Mungu jinsi tutakavyo. Ndio maana jana nikakwambia kuna watu wengi walikuwa wanapata huzuni. Jana watu wengi napigiwa simu, mtumishi leo sitakuja eh. Sasa wengine nikajua kumbe ni Simba na Yanga zimewashikilia. Maandiko yanasema nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Nini? Ni njaa. Yaani mbele za Mungu mimi unitengi na chochote. Hakuna kitu kitanizuia. Kwa nini? Kwa sababu ninajua iko siku yote ninayoshindania yatakoma. Ogopa mtu anayetembea hajui kama kuna kufa. Kati ya vitu ambavyo hutaki kusahau ni kifo. Tembea ukijua utakufa. Halo, unanielewa? Unalala unaamka ukumbuki. Unafikiria waliowazika na wao walikuwa wanataka kama wewe, na wao walikuwa wanawaza hivyo hivyo. Usije ukasahau. Ndio maana wengine wanafundisha watu omba mwisho mwema. Mimi sikufundishi uombe mwisho mwema. Unaweza ukaomba mwisho mwema wa aina gani sasa? Unachotakiwa kuomba zaidi ni kuomba neema ya Mungu wakati wa mwisho wako. Ile neema ya Mungu ikusaidie kukubeba hata kama hukustahili ikubebe. Nifundishe neema, maana yake ni kupewa jambo usilostahili. Kwa sababu naweza nikaomba mwisho mwema wa aina gani, nisiugue na nikaenda jehanamu. Kumbe tunatakiwa kuomba neema katika mwisho wetu, kwa sababu kuna wakati yawezekana ulikuwa angukoni, ile neema ikakubeba. Tunaelewana vizuri? Omba neema ya Mungu katika mwisho wako isije ikapungua, kwa sababu kuna wengine anakuja kukaribia kufa hawezi kuongea, na siku zote alikuwa anasema naomba mwisho mwema, anakunjwa na ajali. Omba neema ikubebe safarini, neema ya Mungu initangulie nibebe, nilalapo neema ya Mungu inifunike. Inawezekana nikakutana na hatari ndotoni. Halo, tunaelewana vizuri? Sasa katika Injili ya Mathayo 2:1 nilikuwa nakupa neno hilo kwa sababu linanisikitisha, na Mungu hataki tuwe na huzuni kwa sababu tumewaombea wanarudi nyuma. Neema ya Mungu tu imsaidie asije akarudi nyuma, yaani neema ya Mungu imsaidie, maana anaweza akatumia uponyaji tena vibaya. Mathayo 2:1, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Sasa nataka tuangalie katika mfululizo wa somo hili maana ya nyota. Tuangalie maana halisi ya nyota kabisa, tuelewe kazi ya nyota, lakini pia tuangalie nyota inavyoweza kufunikwa na madhara ya kuishi bila nyota na dalili za kuchukuliwa kwa nyota. Lakini pia nyota inaweza ikakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Na nyota inaweza ikafunikwa mahali. Lakini tuangalie maana ya nyota. Nyota katika Biblia inawakilisha kipawa, inawakilisha hatima ya mtu. Nyota inawakilisha kipawa. Nyota inawakilisha hatima.
Nyota inawakilisha lengo lililomfanya Mungu akulete duniani, lile lengo ambalo litatembea ndani ya maisha yako, kwa sababu kuna lengo ambalo limemfanya Mungu akulete duniani. Sasa ile nyota inawakilisha lile lengo lililofanya Mungu akulete duniani. Yaani unisikilize vizuri, yaani hapa ndio pa muhimu sana, kwa sababu nyota inatakiwa kubeba maisha yako, lazima ikubebe, uliishi lile lengo. Roho, Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia hivi kwa sababu hata mamajusi wao walipoona ile nyota tayari walishaelewa lengo la yule aliyezaliwa ni mfalme. Huyu aliyezaliwa amekuja na nyota ya kifalme, kuna ufalme humu, nasi tumekuja kumfuata mfalme, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuwanyenyekea na kuabudu wafalme. Lengo la ile nyota ilikuwa ni ishara ya kifalme, kipawa cha kifalme, kusudi la kifalme. Ile nyota iliwakilisha hicho kitu. Kwa hiyo wao walienda na nyota, wanatazama nyota angani, lakini mtu yuko chini. Hello, tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo muhimu ambalo natamani tulielewe. Kwa kimsingi hakuna mtu asiye na maana ya kuzaliwa kwake. Kila mtu ana maana ya kuzaliwa. Kila mtu ana lengo la kuzaliwa ambalo Mungu amelikusudia. Yaani kuna kusudi la wewe kuja duniani. Kuna tofauti kubwa sana kati ya elimu na nyota. Yaani mtu kusoma na nyota. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu kwenda shule akapata degree na nyota. Tofauti ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani uelewe kusudi la Mungu juu yako, na je, unaliishi ama uliishi? Elimu ya duniani siyo nyota, lakini elimu inaweza ikabebwa na nyota. Elimu haiwezi kuibeba nyota, lakini nyota inaweza ikabeba elimu, ikamfanya mtu asome sana. Lakini kusoma sana hakuwezi kubeba nyota. Ukasoma sana na unafeli maisha. Tuelewana vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo muhimu sana ambalo natamani ulijue. Ndio maana unaweza ukaona mtu duniani hana elimu sana, lakini amefanikiwa duniani. Ukisoma katika Mhubiri 9:11, Mhubiri 9:11, kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, nitaka nikuonyeshe juu ya majira ya jambo hili, majira na nyakati. Mhubiri 9 mstari wa 11. Maandiko yanasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Halo, ile neno umelielewa? Labda nirudie kulisoma. Anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kumbe maisha ya mtu yanabebwa na kitu kinachoitwa muda na bahati.
Bado unanielewa vizuri? Kuna kitu kinambeba mtu, muda na nini na bahati. Sasa hiki kitu ni kitu alichozaliwa nacho. Ndio maana wale wanasema, waliokuwa wanamtafuta Yesu wakasema, tuliona nyota muda fulani, yale majira tuliona nyota majira fulani. Kuna uhusiano kati ya nyota na muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa uko hapa. Biblia uzuri wake inaeleza vizuri sana mambo haya, na Mungu ameyaweka hapa ili sisi tuyajue, ili ujue namna ya kwenda. Mtu anaweza akatumia nyota yako na wala hajatumia uchawi kabisa. Ni muhimu sana kuyajua haya. Hapa sio swala la elimu. Muda na bahati sio swala la elimu kwamba nimeenda shule sana, hapana. Lakini tuangalie sasa kidogo kazi ya nyota kabla ya kwenye ufafanuzi. Kazi ya nyota ni nini? Nyota humfanya mtu kuwa mahiri katika utendaji kazi wake. Nyota inamfanya mtu kuwa mahiri katika kutenda kazi zake. Yaani unajishangaa tu wewe ni mahiri, kuna ufanisi usiokuwa kawaida kwenye kazi zako. Inakubeba kuwa mahiri. Nyota inaleta ubunifu, ubunifu katika maisha ya kila siku na kuonyesha kazi ya nyota. Sasa na utakuja kujipima baadaye. Somo hili ni kubwa kidogo, lina ukubwa wake, lakini lina wito. Ukiweza kulisikiliza vizuri kwa makini litakusaidia. Ni kitu ambacho watu wengi hawasikii. Si sehemu nyingi kwenye madhabahu utasikia kikifundishwa hiki kitu, bali watu wengi wamekuwa wakisikia tunaombea nyota, tunaombea nyota, lakini mtu haelewi. Nyota, nimekuambia, cha kwanza humfanya mtu kuwa mahiri katika utendaji kazi wake. Mbili, nyota huleta ubunifu katika maisha ya kila siku. Inamfanya mtu kuwa na ubunifu. Kuna watu hawana ubunifu kwenye maisha, hajui afanye nini, biashara naifanya nini, yani hata hana wazo jipya, hana, yani yupo tu. Akisikia anatikiswa kuna kufunga kazi, yeye moyo unaenda mbio, hii sijui itakuwaje, yani ndo amefika. Utakuja kujijua unayo nyota ama una. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni nyota lako jeusi ama jekundu, utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Nyota inamfanya mtu anatenda kwa ufanisi. Kwa ufanisi. Kuna kuwa mahiri, kuna kuwa fanisi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ya kwanza ni kuwa mahiri, tenda kazi kwa mahiri, lakini hapo unatenda kwa ufanisi. Hapo mbili unafanya kwa ubunifu. Kuna ubunifu, kuna ufanisi. Kuna tofauti zake hapo. Lakini nyota huleta mvuto kwa watu kutoka mbali ili kuleta vitu kwa ajili yako. Nyota ina uwezo kufanya watu watoke mbali walete vitu kwa ajili yako. Kwa Yesu naona kina mamajusi wanatoka mbali. Wanafuata nini? Nyota. Tumekuja, tumekuja. Hata kama ni leo tumekuja, wamebeba zawadi. Wametoka mbali sana, wamekuja, wanaifuata nyota. Nyota inafanya watu watoke mbali, walete vitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Nyota humfanya mtu awe na maisha yenye mwelekeo na kibali mbele za watu. Nyota humfanya mtu, hii ndio kazi ya nyota sasa. Kazi ya nyota. Hapa nafundisha kazi ya nyota wapendwa. Ukisikia tu kazi ya nyota ndio hizi nafundisha hapa. Hiyo ni ya ngapi? Ya kwanza nimesema nyota humfanya mtu kuwa mahiri katika utendaji kazi wake. Ya pili, nyota huleta ubunifu katika maisha ya kila siku. Ya tatu, nyota humfanya mtu atende kwa ufanisi. Ya nne, Nimesema nyota huleta mvuto kwa watu kutoka mbali ili kuleta vitu kwa ajili yako. Nyota inaweza kuwavuta walioko mbali walete vitu kwa ajili yako. Tano, nyota hufanya mtu awe na maisha yenye mwelekeo na kibali mbele za watu. Maisha yako yanakuwa na mwelekeo na kibali mbele za watu. Sita, nyota humfanya mtu kusikilizwa katika jamii. Nyota inafanya unasikilizwa, unapewa nafasi ya kusikilizwa. Kinachokubeba ni nyota. Tutajifunza kwa Yesu hapa. Hivi ninavyozungumza viko kwa Yesu Kristo hapa. Anasema njooni mjifunze kwangu. Nyota humpambania mtu hata katika mazingira magumu. Ina tabia ya kumpambania mtu. Sasa tumeshaona nyota inaleta kibali. Kwa hiyo kwa vyote vile tu, hata wewe umechakaa, watu watakukubali hivyo hivyo. Una kitu, watu watakukubali hivyo hivyo. Ndio kazi ya nyota. Tumeona kazi ya nyota pia kukuletea mvuto, watu wakubali tu. Tunaelewana vizuri hapo? Sasa haya lazima wajue kwamba kila mtu aliyezaliwa amezaliwa na hiyo nyota, na kazi yake ndio hiyo, kazi ya nyota. Kwa sababu nilikwambia ukisoma Mathayo ile sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili ambao nilisoma kama msingi hapa, na hapa tumeangalia kwenye Mhubiri kwamba kumbe nyota inambeba mtu, iko kwenye muda na bahati. Yaani ndio inayokufanya wala kushangaa watu, yaani huyu kweli ndio imekuwa sasa. Si kama naeleweka vizuri? Jamani, Mungu anapendelea watu nyota yake. Ndio sikia wengine wanasema tuna nyota zetu, lakini hawaelewi. Na wengine wanaweza kuwa wamezaliwa zilishabebwa na mabibi, walizikusanya zote wakaweka kwenye kapu moja, wakafanya kuchenji, ya mkubwa akampa mdogo, ya mdogo akampa mkubwa. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mshangaa mdogo mambo yanaenda, mkubwa amekwama, ama mkubwa anaenda ukakwama. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ukiangalia Injili ya Mathayo ile niliyosoma 2 mstari wa kwanza na wa pili kama msingi wa somo letu juu ya Yesu Kristo, na tukapoona mbele zaidi, unaweza ukaona hapa anatuambia kitu hapa kwenye haya niliyoyataja, na utaona yanambeba Yesu Kristo mwenyewe. Maandiko nimekwambia, anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unaona nyota inaleta, na watu wanatoka mbali wanakuja kabisa. Ndio ninalotakiwa kulijua. Wakati Yesu anazaliwa kulikuwa na watu wanaitwa mamajusi ambao walikuwa na uwezo wa kusoma nyota kibibilia. Uwezo wa kusoma nyota. Katika ulimwengu wa roho walikuwa na uwezo wa kuona watawala wajao wanaokuja. Ni kipawa, mtu anaona nani atakuja baadaye. Sio nabii huo. Sio nabii, zinaweza zikawa ni roho za utambuzi. Wanaweza kuona mtawala anayekuja. Sasa kwa sababu walikuwa na utaalamu wa kuona nyota, waliona nyota ya Yesu kabisa. Na walikuwa na uwezo wa kuona maisha yajayo na yale yanayotarajiwa kuja. Ndio maana wamajusi wa mashariki waliweza kuifuata ile nyota, kwa sababu walishaiona ile nyota, ile ni ya kifalme. Huyu ni mfalme aliyekuja, aliyezaliwa. Kwa hiyo akaweza kuifukuzia. Sasa nyota inapoonekana katika ulimwengu wa roho inaweza ikafuatwa. Mamajusi waliifuata, kwa hata nyota ya mtu inaweza ikafuatwa. Ili kwa nini? Kwa sababu wanaona kilichoko ndani ya ile nyota ni kitu gani.
Tunaposema mtu hana nyota, manake tunaangalia nini? Tunaposema mtu hana nyota, tunaangalia vitu fulani, kwamba hana umahiri kwenye kazi zake, hana ufanisi kwenye maisha yake, hana kibali kwenye maisha yake. Yaani vimechukuliwa vitu hivi. Ndio maana unasikia mtu anakuambia wewe huna nyota. Kwa nini? Kwa sababu hana umahiri, hasikilizwi. Hana ubunifu, hana maarifa, hatendi kwa moyo. Yaani unagundua kabisa huyu mtu. Ndio maana unasikia mtu anakuambia turejeshe nyota yake. Lakini pia anaweza kama amefubaa. Sasa nyota inaweza ikachukuliwa, lakini pia inaweza kurudishwa, kwa sababu ile Mungu aliandaa ni protect maisha yako, ikusaidie kwenda, ikusaidie kufanikiwa nje na mambo yote. Ile Mungu ameiweka kwa kila mtu, ndiyo alama ya utambulisho iliyobeba kusudi la kwa nini umeumbwa. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio ilikuwa inaeleza kwa nini Yesu amekuja duniani. Kaja kama nani? Kama mfalme. Kwa ile nyota ilikuwa imebeba message ya maisha ya Kristo duniani. Tunaelewana vizuri hapo? Sasa nyota inaweza kufunikwa au kuchukuliwa kichawi. Yaani maana yake kuondolewa mvuto. Ukiondolewa mvuto, hata kama una wema kiasi gani, una wema kiasi gani, ule mvuto ukiondolewa, nyota yako imeondoka. Sababu kila mtu Mungu amempa hicho kitu cha kuwavuta watu kwake. Tuelewana vizuri? Mungu hamfanyi mtu awe kisiwa. Lazima wawepo watu wanaovutika kwako. Sasa utashangaa unajitahidi kuwaendea watu na kuwatendea wema, lakini kwako hawasogei. Kila mmoja anakutakia mabaya, hawakutakii mema. Na unajitahidi kujitolea, kujisogeza, kuwahurumia, kuwasaidia, kuwashauri, lakini wao kila mmoja anakuwazia anguko. Unaelewa ninachozungumza? Unapoteza mvuto katika ulimwengu wa roho. Maana yake nyota yako imefanya nini? Imefunikwa ama imechukuliwa. Sasa na wenye uwezo huu wa kufanya vitu hivyo ni wachawi ama miungu ya ukoo ama watu ambao sio wema, wana uwezo huo wa kufanya kitu hicho. Lakini pia uwezo wako sasa binafsi wa kusimamia vitu vyako unapungua. Unajikuta huna msukumo hata kusimamia mali yako. Unajikuta saa zingine usikii kwenda kazini, japokuwa unajua usipofanya kazi hauli. Unaamka hata nguvu za kwenda kazini una. Yaani ni vile tu utafanyaje, lakini sio kwamba unaenda kazini kwa kupenda. Halo, tunaelewana vizuri? Yaani ni vile una namna, lakini kwa kweli kazini hutaki kwenda. Nitafanya nini? Wacha niende. Huku moyoni huna njia, huna namna. Lakini pia uoga wa kufanya jambo kwa ajili ya hatima yako. Kuna hali fulani ya uoga inakuichia unapothubutu kwamba nataka kufanya kitu fulani. Kuna hali fulani ya uoga na wasiwasi inakuichia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nisijekuwa najihubiria hapa. Hii neno natakiwa kujipima tu. Tunaelewana vizuri eh? Ujipime linaposemwa. Tamani uelewe vizuri ili kusaidie kusogea mbele kidogo kiroho. Lakini pia nyota yako ikifunikwa, ikichukuliwa, watu wengi wanakosa kibali, kukubalika, ukubaliki, usikilizwi. Unapoteza ile nguvu ya kusikilizwa na watu.
Na saa zingine wanaweza wakawa ni watu wako wa karibu ama wazazi, lakini hawakusikilizi. Unaweza kuwa na mawazo mazuri unayasema, lakini wakiondoka wanaanza kucheka. Halo, unanielewa ninachosema? Umetoa wazo zuri ama ni kiongozi yuko mahali, lakini utashangaa ghafla wote wanamdharau. Bahati tu huyu, hamna lolote. Unaelewa picha hiyo eh? Nyota huwa inamfanya mtu aogope, watu hawakuogopi. Unatoa maagizo, wakikunja tu macho yao wanaanza kila mmoja kusema kivyake, huyu naye. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ikiondolewa ama hauna, iliibiwa ama imefunikwa, hufanya mtu akose kibali, akose kibali. Utafanya kazi kwa nguvu, lakini nimekwambia pia moyo wa kukosa kuendelea na kazi, moyo wa kujituma. Inafika mahali mtu anasema sina namna, naifanya hii kazi nitaishije? Lakini kiukweli kazi sitaki. Nikwambia hii kazi mimi nimeichoka, ameichoka alafu hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza basi una nini chini, akwambia kwa kweli sina, lakini kwa kweli nimechoka, sitaki. Kwa watu wengi unaweza ukaona wanahangaika kukubalika, unajaribu kushawishi watu wakukubali, unajaribu kuendea watu wakubali, kwa sababu nyota kwanza huleta ujasiri. Yaani ukiwa na nyota ina tabia ya kuleta ujasiri. Unao watu, huna, wewe ni jasiri. Si kama naweka vizuri? Nyota haikupi kusikitika. Ukishakuwa na nyota inakupa kukuonyesha kwamba kila kitu kwako kinawezekana. Wapo hawapo, mimi napasua. Hiyo ndio kazi ya nyota. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja ajaja, nimekwenda sijaenda, lakini nachojua mimi nimebeba kusudi la Mungu. Basi sasa mtu asiyekuwa na nyota ndo hao. Mtu asiyekuwa na nyota ni mtu mwenye wasiwasi nyingi na kazi anazozifanya. Ni mtu ambaye anapoteza kujiamini. Yaani unajikuta huwezi kujiamini. Kazini hujiamini, sijui nitafukuzwa, sijui leo nitafokewa, sijui leo nitaambiwa hili. Unajikuta hata ukitaka kuongea neno naanza kujiami kwanza. Samahani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una asili fulani ya uoga shakuingia. Samahani. Unatanguliza neno samahani kabla ya kuongea. Hofu. Hofu. Anje, chukua hivi vitu wapeleke hapo. Beba hivi vitu peleke nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nyota inakuondolea hali ya kujiamini. Unajikuta huwezi kujiamini. Linatangulia neno samahani. Samahani. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuongea. Unahisi ukiongea utafanya nini? Utakaripiwa ama utakosea. Halo, mnanisikia lakini vizuri? Inawezekana wengi wenu mko hapa kwenye hiki kipengele kimewashikilia. Maana hapo ndo nimeona kila mmoja ametabasamu, amejua. Samahani lakini usichukie. Manake inaondoa, kama huna nyota kuna tabia ya kutokujiamini. Tabia? Mliokuja sasa hizi mimi nafundisha nyota, nguvu ya nyota. Ishafika mbali kidogo kabisa. Kwa hiyo wachawi wanaweza kuiona nyota yako na wakaifuatilia. Nyota yako inaweza ikafunikwa kichawi ama mizimu ama miungu.
Wachawi wanaweza kuiona nyota kupitia sura yako ama mkono wako. Wanaweza kutambua kile ambacho umebeba. Kwa hiyo ukajikuta unahangaika, lakini hujajua maskini unahangaika tu. Lile lengo la Mungu lililoletewa duniani halipo tena. Kwa sababu inawezekana Mungu alikuumba wewe uwe tajiri mkubwa sana. Sasa saizi ishafika mahali saa zilishapita. Yaani lengo halipo tena. Umebaki tu kutamba Bwana Yesu asifiwe, Bwana anabariki, lakini ufanani nalo hilo neno. Nikienda mahali fulani leo nimepata upako wa hela, lakini ukitoka hapo kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri eh? Madhara ya kuishi bila nyota, kwa sababu nyota ndio inayokuwezesha kufanya kila kitu. Nyota ndiyo kusudi la mtu ambalo Mungu ameweka juu ya mtu. Nyota ndiyo upendeleo wa mtu. Madhara ya kutokuwa na nyota ni kutokuwa na kusudi na upendeleo. Unakosa kusudi la Mungu na upendeleo kwenye maisha yako. Kuna vitu kwako haviji. Kusudi la Mungu kwako halitimii, japokuwa unalisoma kwenye maandiko, unashiriki maombezi mengi, lakini kusudi la Mungu kwako halitimii. Lakini pia unaishi kwa kukosa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Ni madhara ya kuishi bila nyota. Lakini siku zote utakuwa unatenda chini ya kiwango. Chini ya kiwango. Unatenda kazi chini ya kiwango. Na kwa namna hiyo hakuna mtu anakubali kile unachotenda. Yaani hakuna mtu ana appreciate. Unafanya kazi nyingi, lakini ukirudi tu mtu anakuambia hujafanya chochote. Hakuna mtu ana appreciate kazi zako. Tuelewana vizuri? Unaangalia, mbona nimejituma, lakini hakuna anayekubali kazi unazozifanya. Anaona kama unafanya ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaweza ukawa unamlalamikia huyu anayekukosoa. Shida ni yako, una nyota. Na wewe lazima aseme kwa sababu ndivyo anavyoona. Nimekwambia nyota hufanya kitu juu ya maisha yako kikionekana hata kama umefanya kitu chini, anakuambia big up. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona kuna watu wana nyota zao wakiingia kazini, hata hajaingia hakuna anayemsema. Wewe sasa kalale nyumbani usiingie. Ndio ile sasa watu wanaanza kusema yule hawara yake tu, wala hata saa zingine hamna. Bwana Yesu asifiwe. Ana kitu kinambeba. Unaweza ukawa unafanya na mtu kazini, mnafanya kazi pamoja, akakuibia ya kwako, akaiona ya kwako ni nzuri kuliko ya kwako, akaiba ya kwako, akawa anatumia kwako. Wewe upo tu jinga moja umekaa hapo. Ndio hiyo niliwaambia siku ile, unaingia pale kazini unaanza naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kakija tu kamenuna nuna, kumbe kanatumia nyota yako, unabaki kusema, na hata kukasalimia uwezi, unageuka tu. Ndio ile tunapigiwaga simu saa zingine na Mkristo, nasikia mtumishi, niombee mbaya wangu kaingia. Una nyota. Hata kama una nyota, huo mbaya wako anatakiwa kukimbia, maana imebeba utisho. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyota inakutetea hata kama adui amekuitia, ina tabia ya kukulinda. Kasoma vizuri, Yesu alilindwa na nini? Walikuja na lengo lao lilikuwa sio zuri wale mamajusi. Kwa taarifa yako, lengo lao lilikuwa ni baya, kwa sababu walitumwa na mfalme waje wapeleleze, na wakishajua hii habari wapeleke aje auawe. Na hii kitendo cha kwenda na ile nyota inaongoza mpaka pale walipofika, Mungu aliwaonya kupitia ile nyota. Yesu alikuwa hawezi kusema pale, lakini nyota, kwa sababu ni Mungu yuko ndani, ni kusudi, ilizungumza na ikawaonya wakarakona. Asiyekuwa na nyota huishi kwa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaogopa hata kwenda. Kwa nini? Kwa sababu huna nyota. Yaani nimefika, yani wale watu wamekaa kama bundi tu, moyo ukaenda mbio.
Unasikiaga mtumishi, wewe hujamuona tu yule anatisha. Sasa nyota ya nini kama unayo? Maanake ukiwa na nyota huogopi. Yesu hakuogopa kuingia kwenye masinagogi ya Kiyahudi. Wanamuinda wamuue, aliingia katikati yao, na wakati wanachukua mawe kumponda akapotea katikati yao, kwa sababu nyota ina tabia ya kukuficha usije ukauawa, maana kusudi halijatimia. Ndio kazi ya nyota. Wakristo sijui zishakuwa za rangi gani, maana wengine hata zishamwagiwa na oili chafu. Kila siku tu anapiga maombi, anapiga maombi, lakini hana matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wamekuwa wakisikia nyota, nyota inabeba kitu gani? Kwa nini? Nyota, madhara ya kuipoteza au nyota yako ikifunikwa, unafanya kazi lakini hupati maendeleo. Yaani mtu unapata mshahara mzuri lakini unakosa mafanikio halisi, kwa sababu nyota ikishafunikwa au kuibiwa, unaweza kuwa unafanya kazi ila mafanikio ni kazi ngumu, huyapati mafanikio halisi. Zinazalishwa shida ili pesa yako isiwepo. Unaweza nyota, ukipoteza nyota, unaweza kuwa kiongozi lakini jamii haikutambui. Unawaongoza watu lakini jamii haikutambui.
Haikutambui.
Wanakupinga asubuhi, wanakupinga jioni, wanakaa hapo wanahangaika, kumbe wamekuibia nyota, wamekupiga, wamekuweka hapo, alafu sasa wanashindana na wewe. Jamani, nimejitahidi, natenda wema, kila wema unaotenda wanakuona pumba tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa kiongozi alafu jamii haifanyi nini?
Haikutambui.
Haikutambui. Ukipoteza nyota ama ikifunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengi wanasikia tunaombea nyota, lakini process zake na kanuni zake. Nyota yako ikifunikwa ama ikichukuliwa, ukichangia hoja au mijadala mbalimbali, hakuna anayekusikiliza, wanaona kama pumba tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akinyang'anywa nyota ama akipoteza, unaweza ukaona mtu anasoma lakini hapati kazi, na hata akipata kazi haiendani na elimu yake, ama hawezi kuishi kwenye mshahara wake mpaka aanze kuwaza kuiba, kula rushwa ama kuongwa, maisha yaende. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ikifunikwa ama ikiibiwa, mtu kuishi maisha ya upweke, na wala hakuna mtu ama hakuna mtu anayekujali katika familia. Nyota ikichukuliwa ama ikifunikwa, mtu anaishi maisha ya upweke, wala hakuna mtu anayekujali katika familia, kwamba huyu mtu ana upweke, ana hali anaipitia. Sasa unajikuta wewe kila siku tu ndo unajipendekezaga, yakiwa na shida yanakurudia. Ndugu yetu, ndugu yetu, na wewe unajipeleka kama ng'ombe. Shida zikiisha, wewe unaonekana takataka tu, na hakuna anayejali kwamba mtu huyu ana upweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaelewa anachosema? Sasa hapo uanze kujipima. Mimi nakufundisha hivi vitu, usifurahi tu, ujipime. Je, vimo? Kama havimo, wewe nyota yako iko safi. Kama havimo, ujue nyota yako inahitaji kusaidiwa. Pengine ipo imechafuliwa ama imefunikwa au imeibiwa, kwa sababu maandiko yanatuambia katika Ezekiel 28 kwamba yuko kerubi afunikae, kazi yake ni kufunika vitu vyema visitoke. Kazi ya shetani ni kufunika, ni kifuniko kinachofunika ili mtu asionekane. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu kilichofunikwa hakitoki, sio? Unaona hicho kifuniko kina nguvu, kina nguvu sana kuliko maji yaliyoko ndani. Kimezuia asimwagike. Kina nguvu, hakina nguvu?
Kina nguvu.
Kakifuniko kadogo maji ni mengi, lakini unakaona kadogo, lakini uwezo wake ni mkubwa. Maana tu kakitoka hapo kamezuia pressure iliyoko ndani. Unaweza ukaona spirit iko ndani, lakini kuna kakifuniko kadogo pale. Ukiachia kidogo tu utaona ile pressure yake. Kwa shetani hufanana na kifuniko, tunamuona ni waje, lakini ana nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyota ikishafunikwa vitu hivyo hutokea. Na nyota ikishafunikwa kama uko kazini ama imeibiwa, ni ile mtu anatenda kazi kwa bidii lakini hapandi cheo. Anajituma lakini supervisor wake bora, yani unasema hii jamani, Mungu tu anajua. Na unabaki kusema analoga. Si analoga. Saa zingine vinyota vyake, nyota lake linambeba. Wewe unajituma sana lakini upandi cheo. Kama ni binti, sifa zote anakuwa nazo kabisa kabisa, sifa zote anazo, lakini angalia wanaokuja kwake. Mungu ibariki. Wale wanaokuja kutongoza ni Mungu Ibariki.
ibariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikizungumza hivyo mnaelewa. Roho, tunaelewana vizuri eh? Vingine vizee vimechoka. Mzee Wisi bado kijana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu unaona amenyosha mkono. Bado kijana. Haleluya. Aro, sijui kama mnanielewa wapendwa. Unashangaa unasema huyu. Huyu. Na binti kwa sababu anaona mazingira yenyewe amebana. Inabidi atafute babu amsaidie, atafanyaje? Halo, tunaelewana? Sasa anabaki kusema lakini maisha si yangu. Maamuzi yangu. Serikali ni yangu mwenyewe kichwani. Potelea mbali. Hata ukiambiwa huyu ni wa fulani unasema hey, temea mate chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu serious katika maisha. Nyota ikifungwa. Nyota ikifungwa. Kabisa. Ikifungwa nyota unapata shida. Lakini pia nyota ikifungwa humfanya mtu kuandamwa na mabaraa na mikosi. Mtu anaanza kuandamwa na mabaraa na mikosi kila wakati. Sababu nyota ina tabia ya kumbeba mtu husika. Na lazima ataishi kwenye ile nyota. Leo najaribu kuweka msingi wa somo hili, labda pengine tukipata nafasi nzuri tutajifunza zaidi, kwa sababu nilikuwa na somo letu tunaendelea nalo la jana. Roho wa Mungu kanigeuza hapa, nikaona tu acha nililete kama linavyotaka lije. Tarudi kwenye msingi wa ndoto sisi. Nataka nikwambie, ukibahatika kujifunza vitu kama hivi, usiishie tu kwamba umesikia hapa. Anza kujitathmini wewe, ikusukume kuomba. Lakini pia mtu akifunikiwa nyota ama akipoteza nyota yake ikiibiwa, mtu anapotelewa na watu wa muhimu. Watu wa muhimu kwenye maisha yako wanaanza kuondoka, ili usije ukapata watu wa kukubeba.
Watu kukusaidia kutimiza yale malengo, unaanza kuwapoteza. Pengine unaanza kushangaa umeingiliwa na tabia itakayowakasirisha watu muhimu wa kuacha. Unaanza kushangaa watu muhimu wanaanza kuondoka kwenye maisha yako, wana left. Naelewa ku left sio kwenye magrupu yenu huko. Unaanza kushangaa huyu naye anasema yani subiri kidogo kidogo, naye ana left. Unashangaa na wapili naye ka left, watatu, mwisho wa siku unasema hai. Na wengine ndio tunaanza kujipa moyo na kuandika status, fadhili mbuzi utamla nyama, lakini mbwa atakung'ata. Ndio imetoka hiyo. Manake watu muhimu unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kupoteza watu muhimu kwenye maisha yako. Kwa sababu Wakristo wengi huwa wana tabia pia, watu wengi wana tabia kuwa wanaenda kwa waganga kuzitafuta nyota ama kusoma kwenye magazeti. Ngoja niangalie tarehe niliyozaliwa na nyota yake. Si mnajua watu hao?
Ndio.
Hizo sio zenyewe. Rudi kwenye Biblia ujue kusudi la Mungu la kuzaliwa kwako. Kwa sababu hata kwenye miungu yote inafahamu habari za nyota. Na ndio maana utaona magazeti yana tena makubwa tu yanakuwekea siku ya mtu na nyota na nyota yake. Wengine wanakuambia sijui ni vitu gani, sijui ni vitu gani. Kusudi la Mungu amekuumba wewe umwabudu yeye peke yake, umtumikie yeye, naye aifanikishe njia yako. Na ndani yako ameachilia nyota itakayokusaidia kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ni kwa kila mtu atakayemwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Usije ukababaika tu kwa sababu nimeona kwenye gazeti. Jamani, wengine tuna nyota za nini zinaitwa? Ka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine nyota za mapacha. Nyota ikiibiwa inaweza ikarudi. Kwa sababu watu wengi hawaelewi. Katika ile Isaya 47 mstari wa 13 kuna wataalamu wale wasoma faraki. Isaya 47 mstari wa 13. Hawa kazi yao wanaweza wakafunika nyota ama wakaiba. Hawa ndio wanaojua nguvu zilizoko katika nyota. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tu nimalize hapa. Nimalize. Na watu wengi hawaelewi nguvu kubwa iliyo ndani ya nyota. Tunachukulia vile kila kitu ni kawaida. Hapana. Hapana. 47:13 neno linasema hapa, mara tatu tena. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao faraki, wazitazamao nyota. Wazitazamao nyota. Ona maandiko yanavyotuambia, wazitazamao nyota. Nasema umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao faraki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Nitaka tu nisomee mstari huu kwamba katika ulimwengu wa roho wako wataalamu wa nyota hizi, wanajua kuzisoma na kuzielewa. Kwa hiyo wanaweza wakaiba wakachukua. Wapo. Sasa usije ukafikiri ni kitu rahisi, unaweza ukaenda tu kaomba kwa pesi pesi, nyota yangu rudi na nyota yangu imerudi. Nataka nikwambie, kama mtu amezamiria kutumia nyota yako, atajipenyeza, atajipenyeza mpaka mkono atakusalimia ili aichukue. Atajipenyeza, atajipenyeza mpaka uwe mpenzi wake. Atajipenyeza, atajipenyeza mpaka achukue nguo kwako. Atajipenyeza, atajipenyeza mpaka apate hela kwako. Kama mtu amezamiria kuchukua nyota, amezamiria. Kitakachokuja kukutambulisha, nataka nikwambie kwamba nyota, haijalishi unaomba uombi, ina tabia ya kumlinda mwenye nayo. Kuna kitu kinakuwa ndani ya nyota kinachokulinda wewe na kukutetea.
Nimekwambia imebeba kusudi ambalo Mungu alikuletea duniani. Kwa vyovyote vile lile kusudi halitapita mbali, lazima litimie. Watataka kukuua, watataka kufanya kila kitu, lakini nyota itakuepusha, itakuepusha mpaka lile kusudi litatimia. Utakutana na neema.
Amen.
Kwa sababu ina tabia ya kukutetea. Wataka kuondoa kazini, utashangaa upo. Utashangaa umefanya kosa, lakini kosa limefunikwa, hakuna anayekujadili. Ina tabia ya kuzunguka nyota. Lakini kama haipo, oho. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuombe, maana wengine wanakaa mbali mbuzini huko na wapi. Taendelea na hili somo sijui lini. Lakini kuna maombi ya kurudisha nyota.
Amen.
Maombi ya kurudisha nyota iliyoibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu ambacho nilitakiwa nikufundisha hapa, lakini muda umekata. Ningekupeleka kujua namna ya kuombea nyota ikiwa imeibiwa. Nyinyi nyota zimeibiwa kweli? Kwenye haya niliyofundisha? Wachache. Bwana Yesu asifiwe. Unajua somo linaweza likaja lakini limemlenga mtu mmoja tu. Wengine sio ya kwenu. Ukuta aliyelengwa ni huyu Na Bwana anamkusudia huyu.
mmoja.
Sasa kama ni wewe, basi Mungu akubariki. Kama ni wewe, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwabudu Mungu hapa, alafu kisha tuombe. Nyanyuka, nitakuja nikufundishe Mungu akitupa kibali. Natamani tujifunze, tufanye Jumaa, sio? Jumaa, Jumamosi, tatizo lenu mnachelewa. Somo hili msingekuwa mmechelewa. Mimi Mungu aliniambia nianze saa 10 kamili na nikachelewa kidogo. Lakini changamoto yenu sasa mnakuja saa 11, unataka kujua vitu vingi, hutaweza kuvijua. Sasa hapa kuna kitu kimezuiliwa kwako usikijue. Na wiki ijayo utajikuta haupo. Maana siku yako ya kufunguliwa huijui. Yaani ndio lugha ngumu ya waumini wa leo. Kama imefuraha Mungu aisafishe. Basi nataka tumwabudu Mungu wimbo huu kwa pamoja. Nyanyua macho yako, nyanyua mikono yako na macho yako ya rohoni. Nyanyua mikono yako na pia macho yako ya rohoni, nyanyulie Bwana. Asante Bwana. Nashukuru Bwana. Asante. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Jehova, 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 Jehova tunakuabudu.
Jehova, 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 Jehova tunakuabudu.
Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova, Jehova, Jehova tunakuabudu.
Jehova, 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 Jehova tunakuabudu.
Fariji, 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 fariji tunakuabudu.
Fariji, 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 fariji,
Oh, katika maumivu yako pazie Bwana sauti.
Fariji, fariji tunakuabudu.
Masihi, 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 Masihi tunakuabudu.
Masihi, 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 Masihi tunakuabudu.
Yesu, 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 e Yesu, e Yesu, Yesu tunakuabudu.
Yesu, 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 e Yesu, e Yesu, Yesu tunakuabudu.
Roho wa Mungu, Roho wa Mungu we, e Roho, e Roho, Roho tunakuabudu.
Roho, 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 e Roho, e Roho, Roho tunakuabudu.
Jehova Nisi, Jehova ile, Jehova, Jehova, Jehova tunakuabudu.
Jehova, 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 Jehova tunakuabudu.
Asante Bwana. Asante Mungu Baba mwenye upendo na huruma, sifa na utukufu ni za kwako, jina lako lihimidiwe Mfalme. Asante Mungu kwa kutupa wakati huu, tunajua una kusudi na upendo na sisi. Karibu utuhudumie, useme na sisi kama ulivyosema na sisi kwenye neno. Asante kwa sababu ya mafunuo uliyoyaleta hapa juu ya nyota na vizuizi vya kiroho vinavyofanya watoto hao wasifanikiwe, roho za uchawi, roho za uganga ambazo zimepita kwenye maisha na kuja kuzuia na kufubaza nyota katika maisha. Tumejifunza juu ya nyota ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu tumejifunza na kupata somo hapo. Bwana, tunaamini una makusudi, unataka kubadilisha maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuomba unifuatishe maombi haya kwa unyenyekevu wa ndani, kwa utukufu wa Mungu aliye hai, ili Baba akupe uponyaji. Sema maneno haya kwamba Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa upendeleo
Mungu Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa upendeleo
kunipa nafasi ya kujifunza somo hili.
kunipa nafasi ya kujifunza.
Hakika unanipenda, unalo kusudi juu yangu ambalo lilikusukuma kuniumba nikazaliwa na mama na baba.
Hakika unanipenda, unalo kusudi juu yangu ambalo lilikusukuma kuniumba nikazaliwa na mama na baba.
Asante Mungu, lakini liko kusudi ambalo Bwana unalijua wewe na uliliandaa lipite kwangu.
Asante Mungu. Lakini liko kusudi ambalo Bwana unalijua wewe na uliandaa lipite kwangu.
Ndio maana nikazaliwa kwenye ukoo niliozaliwa,
Ndio maana nikazaliwa kwenye ukoo niliozaliwa, nikazaliwa na wazazi walionizaa
nikazaliwa na wazazi walionizaa katika hali ya kimaisha walionayo,
katika hali ya kimaisha walionayo,
hali ya kimaisha ya ukoo wangu havikukuzuia wewe mimi nisizaliwe na hawa wazazi,
hali ya kimaisha ya ukoo wangu haikuzuia wewe mimi kuzaliwa,
maana sikuwachagua mimi, bali wewe ndio uliowachagua ili nizaliwe na wao.
maana sikuwachagua mimi, maana wewe ndio uliwachagua ili nizaliwe na wao.
Na kuzaliwa kwangu sio bahati mbaya,
Na kuzaliwa kwangu sio bahati mbaya,
ni kwa sababu ya kusudi lako
ni kwa sababu ya kusudi lako
ambalo liliandaa mimi nije kulitumikia.
ambalo liliandaa mimi nije kulitumikia.
Ninakushukuru Mungu kwa pendo hili, hivyo siwezi kujuta katika mazingira ya kuzaliwa kwangu.
Ninakushukuru Mungu kwa pendo hili, hivyo siwezi kujuta katika mazingira ya kuzaliwa kwangu.
E Bwana, asante kwa sababu ulinikamilisha ndani ya mama yangu, nami nikazaliwa, na sasa ninaishi, na leo nimejifunza juu ya nguvu ya nyota.
Ee Bwana, asante kwa sababu ulinikamilisha ndani ya mama yangu, nami nikazaliwa, na sasa ninaishi, na leo nimejifunza juu ya nguvu ya nyota.
Asante Baba kwa pendo lako kubwa na kunifunulia siri ya rohoni, nami nimeelewa juu ya kusudi lililokufanya uniumbe.
Asante Baba kwa pendo lako kubwa.
Baba, asante. Neno lako linasema katika Mithali 6 mstari wa 2 ya kwamba umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. E Bwana, sijui nini kilifanyika siku ya kuzaliwa kwangu, sijui nini kimefanyika katika kukua kwangu, sijui ni maneno gani yalitamkwa, sijui ni maneno gani yalitamkwa, ama kitu gani kilifanyika katika mahusiano yangu.
Ee Bwana, sijui nini kilifanyika siku ya kuzaliwa kwangu, sijui nini kimefanyika katika kukua kwangu, sijui maneno gani yalitamkwa, sijui maneno gani yalitamkwa, ama kitu gani kilifanyika katika mahusiano yangu.
Ndio maana leo ninasimama juu ya neno hili, juu ya maisha yangu, uhusiano wangu na familia yangu na maneno yaliyotamkwa, uhusiano wangu na ukoo wangu na maneno yaliyotamkwa, uhusiano wangu na ukoo wa mama na maneno yaliyotamkwa, huenda yamenikamata ama yamenifunga.
Ndio maana leo ninasimama juu ya neno hili, juu ya maisha yangu, uhusiano wangu na familia yangu, na maneno yaliyotamkwa, uhusiano wangu na ukoo wangu na maneno yaliyotamkwa, uhusiano wangu na ukoo wa mama na maneno yaliyotamkwa, huenda yamenikamata ama yamenifunga.
Ninatubu pia Bwana jioni ya leo juu ya uhusiano niliowahi kuwa nao, uhusiano wowote ule, wewe ni wa kirafiki ama wa kimapenzi, ninatubu juu ya maneno, ahadi, makubaliano yoyote yale yaliyoingiwa na mimi mwenyewe kwa utashi wangu, hata kama niliyakubali kwa sababu nilichezewa, na haya maneno yakanikamata na kunifunga, nami ninajikuta naishi chini ya matarajio, chini ya maono yangu, chini ya malengo yangu na chini ya kusudi lako.
Ninatubu pia Bwana jioni ya leo juu ya uhusiano niliowahi kuwa nao, uhusiano wowote ule, uwe ni wa kirafiki au ni wa kimapenzi, ninatubu juu ya maneno, ahadi, makubaliano yoyote yale yaliyoingiwa na mimi mwenyewe kwa utashi wangu, hata kama niliyakubali kwa sababu nilichezewa, na hayo maneno yakanikamata na kunifunga, nami ninajikuta naishi chini ya matarajio, chini ya maono yangu, chini ya malengo yangu na chini ya kusudi lako.
Ninaungama leo, ninasimama juu ya kila neno baya linalotamkwa juu yangu, ninalisemesha hilo neno kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninaungama leo, ninasimama juu ya kila neno baya linalotamkwa juu yangu, ninalisemesha hilo neno kwa jina la Yesu aliye hai.
Wewe neno, ninakutengua, ninakutengua, ninakutengua.
Wewe neno, ninakutengua, ninakutengua, ninakutengua.
Neno baya, neno baya lililotamkwa kwa ajili yangu, nalitengua, nalitengua, liwe ni tusi, nalitengua kwa jina la Yesu.
Neno baya, neno baya lililotamkwa kwa ajili yangu, nalitengua, nalitengua, iwe ni tusi, nalitengua kwa jina la Yesu.
Rudi nyuma, rudi nyuma,
Rudi nyuma,
Neno baya, ondoka mbele za uso wangu.
Neno baya, ondoka mbele za uso wangu.
Huu kikwazo kwangu, huwezi kutumika kama kizuizi cha mimi kufanikiwa.
Huu kikwazo kwangu huwezi kutumika kama kizuizi cha mimi kufanikiwa.
Neno baya, ondoka, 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 ondoka.
Neno baya, ondoka, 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 ondoka.
Wewe neno, na kubatilisha kwa jina la Yesu.
Wewe neno, kubatilisha kwa jina la Yesu.
Imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa, na kila neno la laana litakalotamkwa juu yangu mimi, huo ulimi na ulaani kwa jina la Yesu.
Imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa, na kila neno la laana litakalotamkwa juu yangu mimi, huo ulimi na ulaani kwa jina la Yesu.
Kila ulimi ulionilaani na urudishia laana zake.
Kila ulimi ulionilaani naurudishia laana zake.
Kila ulimi ulionilaani na urudishia laana zake kwa jina la Yesu.
Kila ulimi ulionilaani naurudishia laana zake kwa jina la Yesu.
Nafuta hayo maneno kwenye mbingu, kwenye anga, kwenye ardhi.
Nafuta hayo maneno kwenye mbingu, kwenye anga, kwenye ardhi.
Nafuta hilo neno, neno baya, neno baya, neno baya, neno baya, neno baya lililompa shetani uhalali kunifuatilia, kunikandamiza, kuninyima raha, kuninyima amani, kuzuia mafanikio, kutesa maisha yangu.
Nafuta hilo neno, neno baya, neno baya, neno baya, neno baya, neno baya lililompa shetani uhalali kunifuatilia, kunikandamiza, kuninyima raha, kuninyima amani, kuzuia mafanikio yangu, kutesa maisha yangu.
Wewe neno, maadamu u hai, natumia uhai kukuondoa.
Wewe neno, maadamu u hai, natumia uhai kukuondoa.
Wewe neno baya, ondoka, Hata kama ni mama mdogo amekutamka, hata kama ni baba amekutamka, hata kama ni mama amekutamka, hata kama bibi amekutamka, hata kama ni mtu niliye na mahusiano naye amekutamka, neno baya, ondoka, ondoka, huwezi kuishi mbele yangu, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai.
Wewe neno baya, ondoka. Hata kama mama mdogo amekutamka, hata kama baba amekutamka, hata kama ni mama amekutamka, hata kama bibi amekutamka, hata kama ni mtu niliye mahusiano naye amekutamka, neno baya, ondoka, ondoka, huwezi kuishi mbele yangu, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai.
Ninatumia damu ya Yesu kukufuta wewe neno baya, wewe neno baya, wewe neno baya, wewe neno baya, ondoka kwa damu ya Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai.
Ninatumia damu ya Yesu kukufuta wewe neno baya, wewe neno baya, wewe neno baya, wewe neno baya, ondoka kwa damu ya Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai.
Hata kama ni madhabahu ya wachawi imesikia neno baya, imepewa neno baya kwa ajili yangu na kuondoa wewe neno baya kwenye hizo madhabahu za wachawi, za waganga, na kuondoa wewe neno baya kwa damu ya Yesu.
Hata kama ni madhabahu ya wachawi imesikia neno baya, imepewa neno baya kwa ajili yangu na kuondoa wewe neno baya kwenye hizo madhabahu za wachawi, za waganga, na kuondoa wewe neno baya kwa damu ya Yesu.
Siwezi kukamatwa, huwezi kunikamata tena.
Siwezi kukamatwa, huwezi kunikamata tena.
Wewe neno baya, huwezi kunitesa tena kwa damu ya Yesu aliye hai, aliye hai,
Wewe neno baya, huwezi kunitesa tena kwa damu ya Yesu aliye hai, aliye hai,
Imeshikilia nyota yangu, Wameipa sadaka, Imekamata nyota yangu Ili niwe chini yao.
Imeshikilia nyota yangu. Wameipa sadaka. Imekamata nyota yangu. Ili niwe chini yao.
Nyota yangu, Fufuka, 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 Madhabahu, achia nyota yangu, Achia, roho za uganga, Achia, Nyota yangu, Majini, Achia, Nyota yangu.
Nyota yangu. Fufuka. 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 Madhabahu. Achia nyota yangu. Achia. Roho za uganga. Achia. Nyota yangu. Majini. Achia. Nyota yangu. Yes.
Na kama ni laana imejificha kwenye eneo, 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 laana, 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 laana. Yes. Kama nyota imezikwa kwenye kaburi, kama nyota yangu imezikwa kwenye kaburi, kama imezikwa makaburini, kwenye makaburi ya ukoo, nyota yangu mahali ilikofunikwa na hicho kifuniko, kwa jina la Yesu, kinachonifunika hicho kifuniko cha mzimu wa baba, cha mzimu wa baba, cha kwao na baba, kinachonifunika jioni ya leo, hicho kifuniko ondoka, siwezi kuonewa. Hicho kifuniko ondoka, Kifuniko cha mizimu Ya kwao na baba.
Ondoka. Kifuniko Cha mizimu.
Roho, kuna kitu kinaondoka juu ya nafsi yako, juu ya nafsi yako. Kifuniko, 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 kifuniko kilichofunika heshima yako, kilichofunika utu wako. Unatembea ndani yako, anatembea mtu mwingine. Unatembea ndani yako na kutenda kazi, anatenda mtu mwingine. Vifuniko, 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 vifuniko vya kishetani, vifuniko, vifuniko. Mtu aliyechukua kitu kwenye mkono wako na nyota yako ikaporwa, katika jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu aliye hai, kila mfuniko ulionifunika, iwe walinifunika kwenye chupa, iwe kwenye matenga, iwe kwenye mapipa, ili nisiishi katika uhuru wangu, nasimama kinyume na hivyo vifuniko vilivyofunika mawazo yangu, vilivyofunika mafanikio yangu, vilivyofunika heshima yangu, hivyo vifuniko, Hivyo vifuniko, Hivyo vifuniko Vya kichawi, Vifuniko Vya mizimu, Vifuniko Vya kijini Na saa ya kipepo Iliyovalishwa Kwenye mkono wangu Inayohesabu Kinyume, Inayorudisha Majira yangu nyuma, Saa ya kipepo, Saa ya kipepo, Saa ya kipepo, Saa ya kipepo, Saa ya mizimu Inayorudisha Majira yangu nyuma Ili nisifanikiwe, Hiyo saa, Hiyo saa, Hiyo saa, Hiyo saa, Kwenye mkono wa kushoto, Kwenye mkono wa kushoto, Saa ya kijini, Saa ya mizimu Inayorudisha majira nyuma,
Hivyo vifuniko. Hivyo vifuniko. Hivyo vifuniko. Vya kichawi. Vifuniko. Vya mizimu. Vifuniko. Vya kijini. Na saa Ya kipepo. Iliyovalishwa. Kwenye mkono wangu. Inayohesabu. Kinyume. Inayorudisha. Majira yangu nyuma. Saa ya kipepo. Saa ya kipepo. Saa ya kipepo. Saa ya kipepo. Saa ya mizimu. Inayorudisha. Majira yangu nyuma. Ili nisifanikiwe. Hiyo saa. Hiyo saa. Hiyo saa. Hiyo saa. Kwenye mkono wa kushoto. Kwenye mkono wa kushoto. Saa ya kijini. Saa ya mizimu. Inayorudisha Majira nyuma.
Glory, glory. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye kiganja cha mkono wako. Haijalishi kulikuwa au koroni kiasi gani, haijalishi, ili mradi uko hapa. Damu ya Yesu ipite kwenye mkono wa kushoto, ikakuvue hiyo saa rohoni, ikakuvue saa rohoni, hata kama ni pete, lakini nahesabu kama saa rohoni. Hata kama umefungwa bangili kwenye mkono wako wa kushoto kwa jinsi ya rohoni, ama umevalishwa ngozi kwenye mkono wa kushoto na wewe hiyo ngozi uioni, jini ameweka mkataba kwenye mkono wa kushoto ili majira yako yaendelee kurudi nyuma, majira ya kufanikiwa yarudi nyuma. Damu ya Yesu ipite kwenye mkono wa kushoto. Damu ya Yesu ipite kwenye mkono wako wa kushoto ambao umebeba utajiri na heshima, huo mkono wako wa kushoto, hayo mapepo yenye kuharibu nyota, hiyo jini lenye kuiba nyota, damu ya Yesu ipite kwenye mkono wa kushoto. Roho Mtakatifu uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa. Kuna mtu ambaye kwenye mkono wa kushoto amevaa ngozi na mwingine amefungiwa nyoka, na yeye bila kujua anausikia mkono wake wakati mwingine ukiwa mzito. Kila analolifanya yule nyoka anachukua, kila analolipanda nyoka anachukua. Sumu zinaingia kwenye biashara, sumu zinaingia kazini, haoni kufanikiwa. Na mkono wa kushoto umebeba utajiri na heshima. He Bwana, heshima hawazioni, utajiri hawauoni. Damu yako Yesu pita kwenye mkono wa kushoto, nyota iliyoraruliwa, nyota iliyoibiwa, iwe ni kazini, iwe ni mizimu ya ukoo ama ndotoni, na achilia upako wa damu ya Yesu kwenye mkono wa kushoto, na nyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mkono wa kushoto. Hiyo saa, hiyo saa, hiyo saa, hiyo saa, hiyo saa iliyo uliovalishwa, saa ya kijini, saa inayohesabu kwa kurudi nyuma, ili uwe mtu wa kukataliwa. Hiyo saa inayohesabu kwa kurudi nyuma, moto unapita, moto unapita. Maadamu damu ya Yesu imepita na moto unapita, damu ya Yesu imepita na moto unapita, damu ya Yesu imepita, moto unapita, damu ya Yesu imepita, moto unapita, damu ya Yesu inapita, moto unapita, damu ya Yesu inapita, moto unapita. Majira yaliyoibiwa, majira yaliyoibiwa, nyakati zako zilizorudishwa nyuma. Ulitakiwa kuwa umefanikiwa na adui amerudisha majira nyuma, amekuibia na kukurudisha nyuma. Ijapokuwa umekuwa mtu mzima, lakini unaishi kama mtoto. Huo ni matokeo kwenye maisha yako. Unafanya kazi nyingi, baraka za kwako zinazotokana na wewe imekuwa ni kazi kuzipata. Damu ya Yesu Kristo ikomboe majira yako yaliyorudishwa nyuma. Chochote kilichofungwa kwenye mkono wako, unapotembea kinasoma, unapotembea kinasoma, unapotembea kinasoma. Na hiyo na nguvu ya Mungu, unapotembea kinasoma. Na mtu yeyote aliyekupa mkono na akachukua kitu ndani yako mkabadilishana, akaficha maisha yake kwako, na yeye akachukua ya kwako, naye anatumia, na umenuiziwa kifo bila kujua, umenuiziwa kukataliwa. Mkono wa kushoto na mapepo ya stroke yanakuvizia, mapepo ya ganzi yanakuvizia, roho ya kukataliwa inakuandama, mikosi inakuandama, shida zinakuandama, neno lako halina heshima katikati ya watu. Damu ya Yesu Kristo iondoe mtu ambaye amejipenyeza kwa siri na kukufunga saa ya kiroho inayohesabu na kurudi nyuma. Majira yako yanarudishwa nyuma, ama umerefushwa wakati wako kabla ya muda, umezeeshwa wakati ungali kijana. Hayo majira yaliyoibiwa, majira yaliyoibiwa kupitia mkono wako, wakafunga chipu yao mgongoni, wakafunga huo mtambo kwenye mabega yako, wakaweka kitu mabegani cha kichawi kinachotoka mkononi, kitu kilichofungwa kwenye mabega yako cha kichawi, maana kilipita mkononi. Damu ya Yesu ipite kwenye mkono wako wa kushoto. Damu takatifu ya Yesu ipite kwenye mkono wako wa kushoto. Glory. Jose, kimbia. Saidia kutoa hizo vitu. Chipu za kichawi zilizofungwa kwenye migongo kwa sababu ya hiyo saa iliyo mkono wa kushoto, saa ya kichawi iliyo mkono wa kushoto, na maroho yanakufuatilia Sababu ndani yako umewekewa chipu ya kichawi, pengine kwenye kidole, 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 kidole ambacho kimebeba hiyo roho ambayo imepachikwa na hiyo chipu imewekwa mgongoni. Kila unalolifanya liendi. Saa ya kichawi, saa ya kichawi, saa ya kichawi hiyo kwenye mikono, saa ya kijini kwenye mikono inayohesabu majira vibaya na kuzuia mafanikio. Mwachilieni tu mjiombe, mwachilie tu hapo hapo mjiombe. Akilala atainuka. Ni saa muhimu sana. Hapa mtu akidondoka labda sogeza viti tu, mwache mwenyewe hadi mtu kumwombea mtu. Leo ni saa, ni kazi yako kuomba mwenyewe. Nyota inakuhusu wewe mwenyewe. Kazi ni ya kwako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi mwenye hizo chipu ni bibi yako, haijalishi ni babu yako, huyo mwenye kufunga chipu kwenye mikono, ama ulifungwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu uliyewahi kuwa naye, na huyo mtu akachukua kitu ndani yako bila mwenyewe kujua, akakufunga kitu kwenye mkono kwa siri cha kiroho, na anafuatilia maisha yako kila unapokwenda. Damu ya Yesu Kristo ipite ndani yako, ipite ndani yako, ipite ndani yako, ipite ndani yako, itengue roho ya mauti. Usigeuke fedha kwa watu, maana maisha ni ya kwako. Hiyo roho iliyobeba ndani yako, hiyo roho iliyobebeshwa ndani yako, kwenye viganja vya mikono yako, kwenye vidole vyako, damu ya Yesu Kristo ipite kwenye mikono yako. Ninatengua hilo agano na hiyo saa, hiyo saa ikihesabu nao naumwa, ikihesabu maisha yanarudi nyuma, ikihesabu mapepo yanakuandama, ikihesabu maisha yanasimama. Hiyo saa ya kichawi inayozuia kufanikiwa, iliyofukuza watu muhimu kwenye maisha yako, hiyo saa ya kipepo tunaipasua rohoni, naipasua rohoni, naipasua rohoni, naita moto wa Mungu juu ya hiyo saa ya kichawi, juu ya hiyo majira mabaya ambayo shetani amepenyeza kwenye maisha yako, katika jina la Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai. Iwe ni lebo za kawaida umevaa mkononi, iwe ni pete umevaa, nasema leo kwa sababu Bwana yuko hapa, Roho Mtakatifu, kamata hii mikono, kamata mikono. Kuna watu wamewastiri watu na watu wakaiba vitu kwenye mikono yao, na watu wakafunga maroho ndani ya mikono yao, wanawatembeza kama kondoo, wamewageuza kama mbwa wao, wakiwahitaji wanawatumia watakavyo. Hii roho naikataa leo, ninasitisha roho ya kutumiwa, roho ya kutumiwa, roho ya kutumiwa, roho ya kutumiwa, roho ya kutumiwa. Hiyo chipu iliyowekwa ndani, roho ya kutumiwa kichawi, roho ya kutumiwa kichawi, roho ya kutumiwa kijini, roho ya kutumiwa kichawi, roho ya kutumiwa kijini. Leo tunaisitisha kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaachilia upako wa damu ya Yesu kuwa mtumwa wa watu, kuwa mtumwa wa mtu. Tunakataa roho ya utumwa, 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 roho ya utumwa. Bwana, kamata mkono wa kushoto, kamata mkono wa mtu huyu, kamata mkono wa mtu huyu, kamata mkono wa mtu huyu, mkono wake wa kushoto, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, ingilia kati mkono wake Bwana. Kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka ndani ya mkono, kuna vitu vinatoka ndani ya mkono, kuna vitu vinatoka ndani ya mkono. Ukisikia mikono yako ni mizito hata huwezi kunyanyua, kuna kitu kinaondoka, maana uzito unatiwa na maroho. Damu ya Yesu Kristo ikusaidie, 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 ikusaidie. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ziingilie kati.
Huo mkono wa kushoto, hizo alama zilizowekwa kwenye mkono wako wa kushoto, hizo alama zilizo kwenye mkono wako wa kushoto zitoke, zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, ziwe zimewekwa mabegani, zitoke sasa, mkono wa kushoto zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, hizo alama, hizo alama, hizo alama, hizo alama, hizo alama, hizo alama, hizo alama kwenye bega lako la kushoto, kwenye bega la kushoto, kwenye bega la kushoto, kwenye bega la kushoto. Hata kama amewekwa nyoka, huyo nyoka achomoke, huyo nyoka achomoke, huyo nyoka achomoke, huyo nyoka mwenye sumu atoke, iwe ni kobra, iwe ni amewekwa kwenye mkono, achomoke, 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 achomoke. Huyo nyoka aliyewekwa mkononi kwa damu ya Yesu atoke. Kinatoka, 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 kinatoka kwa damu ya Yesu Kristo, kinatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo pepo ambalo linaiba heshima yako, linaloiba uchumi wako, kwenye mkono wa kushoto, kwenye mkono wa kushoto, kwenye mkono wa kushoto, mtu aliyechukua uchawi na akaupachika kwenye viganja vya mikono yako, aliyepachika uchawi kwenye mikono yako, roho za kichawi zenye kuiba nyota kwenye viganja vya mikono yako zinachomoka, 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 zinachomoka. Roho za umaskini kwenye viganja vya mikono yako zikuachie, zitoke leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kiri maneno haya tunamaliza. Sema damu ya Yesu iokoayo, iokoayo. Kama nilivyonyanyua viganja vyangu, teremka usafishe viganja vyangu. Kuna jambo katika maisha yangu haliko sawa, haliko sawa, haliko sawa. E Bwana, mikono yangu nimenyanyua kwako kwa ishara ya kukiri kwangu. Naomba Bwana, damu yako iachilie ishuke kwenye mikono yangu sasa hivi. Mtu yoyote aliyeweka chipu ya kichawi ili mimi niishi kwa mateso na mahangaiko, naamini nguvu zako, nitembelee leo kwenye mikono yangu, nirudishie nyota yangu, nirudishie nyota yangu. Yesu Kristo, nirudishie nyota yangu. Baba, ulilinda nyota ya Yesu, naomba uilinde, unirejeshe nyota yangu, uisafishe nyota yangu, hata kama imezikwa kwenye makaburi ya ukoo. Huenda aliyefanya kitu hicho mimi simjui, huenda alishakufa na kitu hicho akazikwa nacho, na dawa alizotumia hakumweleza mtu, na hata kama kuna mrisi, mimi sitaki kujua. Ninachokijua, iko damu yako irejezayo nyota. Nirejeshe nyota, nirejeshe nyota yangu. E Bwana, ondoa giza, ondoa ukungu kwenye maisha yangu, ondoa mikosi, ondoa mauti, ondoa magonjwa kwenye maisha yangu, roho ya kupooza, roho ya kifo, roho ya maskini, roho ya kudharauliwa, viondoke. E Bwana, roho ya mafanikio inifate sasa. Mtu yoyote aliyeshikilia nyota yangu na uzao wangu ili usiwe na mafanikio, naleta ghadhabu ya Bwana juu yenu. Ghadhabu ya Bwana iwe juu yako uliyechezea nyota yangu. Ghadhabu ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Ghadhabu ya Bwana iwe juu yako. Achia nyota mahali ulikoifungia, ulikoifungia. Wewe uliyefunga nyota yangu, milango naibomoa, mashimo yanafukuliwa, yanafukuliwa. Lazima nyota yangu itoke, niitumie mwenyewe, lazima itoke.
Kibali changu lazima kitoke, lazima kitoke, lazima kitoke. Kibali changu, kibali changu, kibali changu, heshima yangu, kufanikiwa kwangu lazima kutoke katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, ninakata uhusiano wowote wa kishetani katika ulimwengu wa roho uliokuwa unacheza na nyota yangu, na uvunja kwa damu ya Yesu Kristo, na kila neno baya lililotamkwa dhidi yangu naliondoa mbele yangu kwa jina la Yesu. Hilo neno halitakuwa kizuizi, halitakuwa kikwazo. Sitazuiliwa na chochote kwenye mafanikio, sitazuiliwa. Nazikata kamba, kamba za maneno, kamba za kukatishwa tamaa, nazikata, nazikata, nazikata. Hata kama hilo neno limetamkwa ndotoni, nalikata, nalikata. Na hizo kamba zilizofunga neno nazichoma moto, na hilo neno halina pa kusimama. Litakalosimama ni neno la Mungu juu yangu, juu yangu. Neno la watu lililo ovu halitasimama. Shauri la shetani halitasimama, bali shauri la haki la Mungu anayeishi ndilo litakalosimama mbele yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utendaji wangu wa kazi unaenda kubadilika, ufanisi wangu unaenda kubadilika, nguvu yangu ya utendaji inaenda kuongezeka, kibali changu kinatokea, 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 heshima yangu inatokea, kuinuliwa kwangu, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, nayo ni sasa, ni leo, ni leo, ni leo, kwa neno la Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mbele yangu halitasimama shauri la wasio haki, neno lao naligeuza kuwa batili. Maneno ya matusi na kukatishwa tamaa yanageuka kuwa mafuta na manukato kwangu. Wakati wanatukana na kunena mabaya, Bwana ananifanikisha. Wakati wananena maneno magumu, wanapigwa wao na familia zao. Mimi nasonga mbele kwa neno la Bwana, kwa sababu nyota yangu inatoka gizani, inatoka gizani, inatoka gizani. Na Bwana anawaonya wote na kuwapiga kwa mapigo makuu waliochezea nyota yangu na kuifanya ifubae katika jina la Yesu. Sio neno la mtu wala mashauri ya shetani yatakayonirudisha nyuma. Sana majira yangu ni sasa, katika neno la Bwana. Damu takatifu ya Yesu, damu ya Yesu inakomboa maisha na viungo vyangu. Shetani hauniui, hauniui tena, hauniui tena. Herode alitaka kuangamiza nyota ya Yesu, hakuweza. Alifikiri akimuua nyota itakufa. Sasa Bwana amefufuka na yu hai, nami nyota yangu imefufuka. Ni hai, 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 siangamizi tena. Herode.
Herode wangu anaingia shimoni. Haijalishi nilikuwa na uhusiano naye kiasi gani. Nyota yangu inarejea. Nyota inarejea. Sana majira yaliyo sahihi yanarejea. Yaliyokuwa yameibiwa Bwana ameyaondoa. Waliokuwa wamenirefushia muda wamestopishwa. Waliokuwa wamenirudisha nyuma nao wamepotezwa. Nimerudishwa kwenye majira sahihi. Majira ya Bwana, majira ya kupona, majira ya kuinuliwa, majira ya kuheshimiwa, majira ya kumtumikia Mungu aliye hai. Asante Bwana, mimi si dhaifu tena. Nyota yangu ninakukumbatia, hautanikimbia tena, hautanipotea tena. Na chapa ya damu ya Yesu iko kwenye kiganja changu na kwenye kifua changu kuna muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwenye paji langu la uso ameandikwa Yesu Mwokozi. Nyota yangu inang'aa, giza haliwezi kuipata tena. Inanimulikia katika njia ngumu. Mitihani niliyokuwa nayo sasa naivuka. Mitihani ya afya, mitihani ya afya, mitihani ya magonjwa, mitihani ya mauti, naishinda sasa, naishinda sasa. Mitihani ya kiuchumi naishinda sasa. Asante Bwana, unanipa amani rohoni, unanipa amani rohoni katika jina la Yesu. Ninapata amani rohoni, napata amani rohoni katika jina la Yesu. Napata amani rohoni mwangu, nyota yangu imerejea katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tuimbe wimbo huu kwa furaha. Pigie Bwana makofi, furahie Bwana. Tuimbe pamoja wimbo huu. Tuimba pamoja wimbo huu. Nzima, eh? Nataka tuimbe pamoja wimbo huu kwa pamoja. Kwa hiyo usizime, ili tusherehekee pamoja juu ya kurejesha nyota zetu. Kuna shida gani? Wakati unaandaa sadaka yako, nami naibariki, tutaitoa sadaka tukiimba wimbo. Tutatoa sadaka tukiimba wimbo. Kwa hiyo iandae sadaka yako na iombea kwa ajili ya maombi ya leo. Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ibariki sadaka yako ipate neema na kibali. Bwana akukumbuke sawa na maombi tuliyoomba. Nguvu yake ya kurejesha nyota, uanze kushamiri, uanze kung'aa sawa sana neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60. Bwana akufanye ung'ae, utukufu na nuru yake inakuzukia leo. Bwana akufanye kuona mema katika maisha yako. Bwana akufanye kurejesha kila kitu ambacho adui aliiba. Nyota yako imefukuliwa na kuwa hai. Na kama iko hai utaitumia kuanzia sasa. Sadaka yako ikalete matokeo katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, akulinde na kutunza, akuguse nyumbani kwako na kizazi chako, akutimizie malengo na matakwa uliyo nayo. Bwana akukumbuke ulalapo, Bwana akukumbuke uingiapo, Bwana akukumbuke utokapo, akuangazie nuru za uso wako. Na ibariki Jumatatu yako na wiki inayoanza. Baba akulinde na akuheshimishe. Nasi tunaombea hata ndugu zetu ambao wako katika mfungo. Baba uwalinde, wasaidie hata wanapoenda kwenye sikukuu. E Mungu wa mbingu na nchi, wafanikishe na sikukuu yao iende vizuri. Nasi Bwana tutasherehekea pamoja nao kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunawabariki Asante Mungu kwa sababu baraka hizi ni zetu sote. Asante kwa sababu ya hii neema. Tunaombea na viongozi wetu na nchi yetu pia. E Bwana, ukaibariki taifa letu, maana kufanikiwa kwa nchi ni kufanikiwa kwetu pia. Asante Bwana kwa sababu tunajua utatutengenezea mlango watoto wako wa ziada wa kufanikiwa. Ndivyo Bwana ufanye juu ya watoto wako, kila aliyeko hapa na kizazi chake. Bwana, wafungue watoto wako na nyota za watoto wako zirejee. Nyota za watoto wako zirejee. Ili shuleni wawe wa kwanza, sio wa mwisho. Roho za utundu ziondoke kwao. Mapepo ya ukorofi na utundu yaondoke kwao. Baba, awape utulivu na roho ya unyenyekevu, ape roho ya upendo na maarifa katika jina la Yesu. Nyota za watoto wako zirudi, ili shuleni wawe vichwa sio mikia, maisha yao yawe ya kufanikiwa, wakisoma wakimaliza wapate kazi, tena kazi zinazoendana na elimu zao, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ubarikiwe sana. Tumemaliza.